Basi, asante ndugu zangu. Basi Wagara Wananzengo, Wagara Wanyalukusa, Wagara Wakulungwa. Sasa dunia kama tulivyosema ni uwanja wa vita, na ndio maana wakina Charles Darwin alisema survival for the fittest, that only the strong will survive, the weaker will never survive, only the strong will survive. Kwamba wagumu ndio wanaodumu katika hii dunia. Wagumu ndio wanaodumu. Usipokuwa mgumu ni ngumu sana kudumu. Kwa lazima uwe mgumu ndio unaweza ukadumu. Hata matokeo ya Afrika kutawaliwa, maana tumetawaliwa. Tumetawaliwa kwa miaka 500. Na ndio maana walivyokuja wazungu wa Afrika walikuja wakagundua kwamba Afrika iko mbele zaidi. Tulikuwa tuko mbele ya muda. Tulikuwa tuko vizuri sana, tulikuwa tuko mbele ya muda tangu zamani. Karne ya 15 Afrika ilikuwa na maendeleo zaidi kuliko Ulaya. Japo wazungu nakwambia the level of development between Africa and Europe were almost the same. But Europe were ahead to some extent. Ni uongo. Ni uongo. Kwamba karne ya 15 ukiangalia Amerika, ukiangalia Europe, ukiangalia Afrika, afu kaja Afrika, ukaenda Europe, ukaenda Amerika, unasema hapana, Afrika wako mbele. Afrika wako mbele karne ya 15. Kama unaweza ukarudisha muda nyuma, kama unaweza kurudi nyuma, wale wataalamu wanajitaga time travelers, unaweza ukarudi afu ukatrace, ukaangalia maendeleo yaliyokuwa Afrika na Ulaya. Sasa wazungu walivyokuja wakagundua Afrika wako mbele, wako vizuri. Hatumaanisha Afrika nzima, ila baadhi ya jamii nyingi za Afrika ziko tayari ziko mbele ya muda. Tayari ziko mbele ya muda. Sasa wazungu kabidi watumie mbinu moja ya kutusimamisha. Kwa Afrika imesimama pasina kufanya kazi yoyote kwa miaka 500. Wazungu walisimamisha Afrika. Biashara ya utumwa ikaanzishwa hapo. Biashara ya utumwa hiyo ambayo ilikuwa inafadhiliwa na Wayahudi, hao ambao mnawaimba imba huko, Mungu ibariki si Israeli, si Mungu ibariki si nani, Israeli ya kwako, Israeli ya bibi yako, au Israeli ya nyokolo, kwa sababu Mungu ibariki Israeli ipi? Israeli ipi? Sasa hawa Wayahudi ndio walikuwa wafadhili wakubwa wa biashara ya utumwa, ambao watu wengi ambao mfahamu biashara ya utumwa kwa asilimia kubwa imefadhiliwa na Wayahudi. Sasa Afrika miaka 500 ikawa imesimama, kwa sababu biashara ya utumwa ikaenda hapo kwa miaka mingi sana, tangu mwaka 1941 na 444, 441, 1441 ikaanzia biashara ya utumwa hapo, ikashamili sana Afrika, hamna tulichokifanya. Lengo kubwa ni kumfanya Mwafrika asipige hatua, kumwandamaini Mwafrika, kumshusha Mwafrika asipige hatua, ndio ilikuwa lengo kubwa. Sasa mbinu ambayo Marekani anaitumia kwa Urusi ndio hiyo, amekuwa akitumia muda mrefu kwamba amshushe Mrusi kimamlaka, amshushe Mrusi kiuchumi, amshushe Mrusi katika kila kitu. Lakini sasa kumshusha Mrusi kumekuwa na gharama kubwa. Gharama kubwa sana inatumika kumshusha Urusi. Marekani ameingia gharama kubwa sana, pesa, uchumi wake kwa ujumla, wanajeshi wake kwa ujumla, silaha zake kwa ujumla, gharama imekuwa ni kubwa sana kumshusha Urusi kama alivyo. Umoja wa Ulaya kwa miaka mingi imepambana sana kumshusha Urusi, lakini imeshindikana. Lengo kubwa wanataka rasilimali zile za Urusi. Lengo kubwa wanataka Urusi awe huko, awe upande wao, awe upande wa manyangunyangu, upande wa manyang'au huku awe, lakini imeshindikana. Vita vya pili vya dunia, vita baridi ambavyo vimeanza 1975 vikaisha miaka 1990 mpaka hivi tunavyoongea miaka 20 baadaye vinaibuka vita vingine. Lengo lao kubwa ni kumshusha Mrusi, lakini gharama imekuwa ni kubwa. Wanateseka sana, wanakaa vikao kama wachawi, wanahangaika sana, Lakini bado mambo yamekuwa ni magumu, bado mambo yamekuwa hayaendi.
Sasa hivi ndio maana umeona wanamtumia ZELENSKY, wamefurahi sana wazungu kumpata mtu kama ZELENSKY, kwamba wamtumie huyo ili kurahisisha mambo yao. Ndio maana unaambiwa majeshi ambayo wanapigana nchini Ukraine sio majeshi ya mataifa, sio majeshi rasmi. Hata majeshi yaliyotumika kumuondoa Muammar Gaddafi hayakuwa majeshi rasmi. Ni vikundi vikundi vya kukodi kodi. Wauni wameokota okotwa huko Mashariki ya Kati wapi, ndo wakapewa hela, walaunga, wafungwa, ndo wakapewa hela wakaambia ndeni mkamuondoe Muammar Gaddafi madarakani. Alafu wakawaita wale walikuwa ni Walibya, eti Walibya. Kumbe ni wauni kutoka Afghanistan, wauni kutoka Palestina huko, wauni kutoka Israeli, kutoka Uingereza, kutoka Ufaransa, wauni wafungwa, wauni ndo wakapewa fungu la pesa wakatumwa kwenye mission ya kwenda kumuondoa Muammar Colonel Gaddafi nchini Libya. Hata kumuondoa, hata mpango wa kumuondoa Saddam Hussein. Saddam Hussein mwenyewe pale Iraki pale. Unaambiwa alikwenda jeshi la Marekani kabisa. Jeshi la Marekani pale alikwenda pale kabisa. Wale ambao mliwaona wamevaa magwanda ya kijeshi ya Marekani, wale sio wa Marekani. Tuambie wale ni kundi binafsi la Marekani ambao waliitwa Black Waters. Black Waters ama sometimes wanaitwa, sasa hivi wanaitwa The Academy. Academy ni kundi binafsi la Marekani, ni kundi hatari binafsi la Marekani ambalo pia lipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Marekani. Wana kundi lingine The Seals. Pia ni vitengo hivyo, ni makundi binafsi ya Marekani ambao wanakuwa trained. Sasa hao wakiua wanaweza wakaua, wakabaka, wakapiga, wakafanyaje, lakini hakuna mtu anaweza kuwawajibisha hawa, sababu ni kundi binafsi. Unawapatia wapi? Na Wamarekani walifanya uhasama mwingi sana Iraq, walifanya uhuni mwingi sana Iraq, lakini imeshindikana. Utawapeleka wapi? Utamfungulia kesi nani? Katika mahakama ipi? Mahakama zote kubwa duniani za kwao, wao ndio wafadhili wakubwa. Utaenda wapi? Ndio maana wanasema kwamba walichokifanya wazungu wa Wayahudi wa michongo michongo ni kuiaminisha dunia kwamba wao ni bora kuliko watu wengine, wao ni bora zaidi kuliko watu wengine. Ndicho walichokifanya wazungu. Na ndipo wanapoanzia hapo, wakamiliki vitu vingi sana, wakaanzisha vitu vingi namna ya kuteka fikra za mtu mweusi, fikra za dunia kwa ujumla, vitu vingi, mavyombo ya habari, kusambaza propaganda zao, kuigiza mamuvi yao, mamuvi ambayo yana glorify, mamuvi ambayo yanaisifu ubora. Ukiona mamuvi nyingi, mamuvi mengi ambayo mnaangalia ya kijeshi, yani Marekani yeye, yani mamuvi yao Marekani yeye huwa ni bora zaidi kwenye mamuvi yeye huwa ni bora zaidi. Kitu ambacho sio kweli. Sasa ZELENSKY amepigana sana na imemgharimu sana. Hata pale nchini Ukraine wako mamluki, yako makundi binafsi pale nchini Ukraine. Sema yafahamiki sana kama Wagner. Yako wapo the Kaisari wako pale, wapo wale wanajiita the Mozart wako pale. Yako makundi tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti duniani yako pale nchini Ukraine. Wanaipigania Ukraine na wao pia wanalinda maslahi ya Marekani. Wanapewa pesa nyingi sana, makampuni ya kutengeneza silaha yako Marekani yanapewa kazi, yanapewa tenda kubwa, wanapiga hela sababu vita vina faida kubwa sana kwa Marekani katika historia. Sasa ZELENSKY mambo yamekuwa magumu kwake kwa sasa. Mambo yamekuwa yameshindikana kwake kwa sasa. Amejaribu, maana kama vita vya Urusi vina gharama kubwa. Kumshusha Urusi pale alipo, utaingia gharama kubwa, utaumia sana, utateseka sana. Lazima tuwe na akili kubwa sana kuwazidi wao. Na haijawahi kutokea tangu miaka ya nyuma. Hata viongozi waliopita wa Urusi haijawahi kutokea. Kuna viongozi wajinga wajinga walipita pita hapa katikati, lakini asilimia kubwa viongozi wa Urusi ni mamafia, malegendary, wabishi, watata, wazalendo haswa. Sasa haijawahi kutokea. Ingekuwa Urusi inapitia viongozi wa kijingajinga, nakwambia hivi ninavyoongea leo, Urusi ingekuwa pia imekatwa katwa kwenye kungekuwa na manchi mengi yameanzishwa. Moscow ingekuwa ni nchi, Belgorod ingekuwa ni nchi, Petersburg ingekuwa ni nchi, Zuri ingekuwa ni nchi. Yaani majimbo mengi ingekuwa tayari ni mataifa hivi tunavyoongea. Wangeshagawagawa katika vijimbo jimbo vidogo vidogo, wangeita ni mataifa, afu mwisho siku wangepachika vibaraka wao ili wao waendelee kunufaika kama walivyoifanyia Afrika miaka 140 iliyopita, wakaigawa katika Berlin Conference. Mkutano wa Berlin Conference uliofanyika 884 mpaka 885.
ZELENSKY sasa kashindwa, ameshindwa vibaya, ameshukwa vibaya, anataka kujiunga kuwa sehemu ya NATO ili apate msaada zaidi. Maana namna na wanapiga na wadana hao, hatuwezi kumuunganisha, hatuwezi kumuunganisha, hatuwezi, hajakidhi vigezo bado ZELENSKY vya kuingia NATO. Lakini lengo la ZELENSKY anataka msaada. Si mmeamua kunisaidia? Nisaidieni sasa. Si mmeamua kunipa sapoti? Nipeni sapoti sasa. Yaani umekula wewe, umekula ng'ombe mzima afu shindwa kumalizia mkia. Malizieni mpaka mkia. Hamwezi kula ng'ombe mzima mkashindwa kumalizia mkia. Malizieni mpaka mkia. Si mmeamua kunipa msaada? Kwa ZELENSKY naye anadeka deka sasa hivi, anadeka deka kama mtoto yatima kwa bibi yake. Anadeka deka, anadeka deka. Kwa hiyo unaposikia hatuwezi kumuingiza Ukraine, utakuja kuingiza tu kwenye Umoja wa Ulaya. Ukraine utakuja kuingiza tu kwenye Umoja wa kujihami wa NATO. Tayari ameshakuwa memba. ZELENSKY ameshakuwa memba. Kwa msaada yote anayopewa ile tayari ameshakuwa memba. Kwa watamuingiza tu namna moja ama nyingine kwa sehemu ya Umoja wa Ulaya. Ili wasogee zaidi, ili wamsaidie zaidi. Tayari wao wameshamuingiza. Na tayari NATO kambi zitafunguliwa pale nchini Ukraine kama zilivyokuwa zimefunguliwa kwa siri miaka ya nyuma. Angela Merkel alikataa kabisa. Angela Merkel alikataa kabisa Ukraine kujiunga kwa umoja wa NATO mwaka 2008, kwa sababu lengo la Ukraine kutaka kuwa sehemu ya NATO sio la muda, sio la juzi, ni la muda mrefu. Ukraine amekuwa akiomba kujiunga kuna umoja wa Ulaya kwa sehemu ya NATO kwa kipindi kirefu. Mwaka 2008 Angela Merkel mwenyewe aliyekuwa kansela wa Ujerumani ambaye alidumu madarakani kwa kipindi cha miaka 16 ndo aliyemgomea ZELENSKY, aliyegomea Ukraine kwa sehemu ya NATO kwa sababu ya uhusiano wa Angela Merkel na Urusi na Vladimir Putin, wale marafiki wale kwa wanaelewana sana, na ndio maana uchumi wa Ujerumani kwa asilimia kubwa kwa unategemea kutoka gesi kutoka Urusi, mafuta Urusi, chakula Urusi, vipuli vya magari na nini Urusi, viwanda vyao Urusi, kwa bei nafuu kwa miaka mingi. Aliyejenga bomba, aliyesimamia ujenzi wa bomba la gesi kutoka Urusi mpaka Ujerumani ilikuwa ni Angela Merkel. Kwa hiyo mwisho wa siku watamuingiza tu ZELENSKY kwenye umoja wa NATO. Inaweza sio mwaka huu, lakini watamuingiza tu vile vile kama ambavyo inavyosemekana wanataka kumuingiza kwa usalama zaidi wa Ukraine. Lakini sasa hivi wakimuingiza ni majanga. Nishalizungumzia hilo. Basi mimi natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Mimi ni nani leo nifanye hivyo? Natamani sana vita vingeisha jana. Niwashukuru sana ndugu zangu.